Kutokana na vitendo vya udhalilishaji vinavyojitokeza siku hadi siku, wazazi wametakiwa kuwa makini na watoto wao. KTV ilifika Wizara ya Wanawake na Watoto na kukutana na Naibu Katibu Mkuu wizara hiyo, Mwanajuma Majid Abdallah, kwa lengo la kutaka kujua analizungumzia vipi wimbi hili la watoto kutekwa siku hadi siku pamoja na vitendo vya udhalilishaji vinavyojitokeza.
Na tumefikia kila shehia takriban kuweza kuzungumza na jamii kuhusiana na swala la udhalilishaji. Na tukiangalia tu kwa urahisi hivi tunaona kwamba jamii wanaelewa udhalilishaji, namna ya kujipanga sasa kuhakikisha wanalizuia swala hili la udhalilishaji, hiyo ndio imekuwa kidogo kwa wao gumu. Na zaidi ugumu unakuja kulingana na matokeo mengine, labda utamaduni zaidi, mazoea zaidi ambayo kina jamii wamezoea, lakini na umuhali vile vile kwenye suala hili unaonekana pia upo. Masuala haya matatu yanarejesha nyuma zile jitihada hata za serikali ambazo zimeweka kuweza kulitokomeza swala hili, kwa sababu serikali, ukisema serikali sio kwamba serikali bila nyinyi wananchi hatuwezi kufika huko kwenye jamii. Sisi wananchi ndo tunaoishi na sisi jamii ndo tunavyoviona vituko hivyo na vitendo hivyo vinavyofanyika. Kwa hivyo ndugu zetu, baba zetu, wazazi wetu ndo wanaofanya matendo haya ya udhalilishaji kwa watoto na wanawake. Lakini sisi tunakaa baadaye tunaona kwamba tatizo hili kalifanya baba, kalifanya babu, kalifanya mjomba. Kwa hivyo ni tatizo wanalichukua kama ni la familia. Baadaye wanakaa kitako, wanalisuluhisha bila kuangalia athari zilizompata muhusika.
Amesema jamii iwe tayari kupambana na janga hili, lakini pia kuondokana na muhali.
Kwa mimi ni kuwashauri kama wizara, tunawashauri jamii na wananchi kwa jumla, kwanza watambue hili suala la udhalilishaji litaweza kudumaza kama sisi wenyewe hatujawa tayari kuweza kupambana nalo swala hili. Kupambana nalo ni kuondosha muhali na kufuata taratibu na sheria. Yoyote yule ambaye atafanya swala hili la udhalilishaji, basi sheria ichukue mkondo wake. Awe ndugu yako, awe mwanao, awe mzazi wako, ndio tutaweza kulikomesha. Lakini tukiwa tuna ule muhali tutaendelea kubaki. Lakini jengine, jamii iweze kuondoka na mazoea ambayo tumezoea ya kuweza kuaminiana watoto na wengine, kumwamini yoyote. Sasa hivi kidogo uchukue jitihada ya kuweza kufafanua baadhi ya mambo. Kuna watu wanawapokea watu wageni, wanakuja wanasema tunaomba hifadhi, baadaye unasikia kuna matokeo ambayo yanatokea ya kutorosha mtoto au ya kuiba mtoto. Mazoea yale, kwanza unamchukua mtu unamkaribisha ndani bila hata taratibu nyingine za kufika kwa vyombo vinavyohusika, baadaye matendo mengine yanakuja. Unamkaribisha ndani, una watoto wako, hujui vitendo vitatokeaje. Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari kubwa kwa sasa.
Hata hivyo, naibu katibu mkuu alimalizia kwa kusema haya.
Hivyo kweli kwenye mtaa au kijiji kizima tunashindwa kuweka utaratibu kama wazazi ili kuweza kuwanusuru watoto wetu. Tukapangana hata zamu tu, basi leo wewe unaweza kuongozana na watoto kuwafikisha shule na mwingine. Sio kwamba nyote mtaenda kuwapeleka shule, lakini mkiwa na umoja kwa kulinda, kwa kuliona tatizo hili linaweza kuwasaidia watoto, basi tuweze kuangalia. Lakini watoto wanakwenda, pengine wazazi mtu anakaa tu, lakini hata mtoto wa nasari unawakuta njiani humo wanakwenda peke yao shule na wanarudi peke yao. Mzazi pengine kakaa kitako kibarazani anapiga stori asubuhi, hana kazi yoyote, lakini kumsindikiza mtoto basi inakuwa tabu. Kwa hivyo tubadilikeni wazazi, tuone kwamba haya matukio yapo na yanaendelea kutudhalilisha, lakini tuwe kitu kimoja kuhakikisha tunawafichua hawa wanaokuja. Hawezi kufanya matukio haya kama hawana wenyeji ambao wanatoka karibu nasi, wanaotufahamu. Kwa hivyo anayepata Kujua tu dalili ya uovu wa masuala haya ili tuweze kuyakomesha, basi na yeye tunaomba tupe taarifa ili tuweze kuyafuatilia kwa makini na vyombo vinavyohusika ili matendo haya yasiendelee.
Lakini mheshimiwa, unajua sijajua tatizo hapo liko wapi, kwa sababu kama kuna kesi nyingine zinakuwa zinapelekwa ushahidi kila kitu na watu wapo tayari kujitolea kufanya, lakini mwisho wa siku tunaona wale watu ambao wamefanya matukio yale wapo nje. Huoni kama hiyo kwa namna moja ama nyingine inawakatisha watu tamaa hata kuamini pengine vyombo vya sheria?
Ni kweli, kwa sababu kwa wananchi sisi tunaona anayepelekwa polisi basi yoyote ana hatia, lakini kinyume chake sio hivyo. Kupelekwa polisi sio kuwa na hatia. Uthibitisho kulingana na ushahidi na mienendo inayofuatwa kwa taratibu ambao wanazijua, ndio baadaye wanajua huyu ni ana hatia au hana hatia. Kwa hivyo kuna taratibu zake za kimahakama na polisi, sitaki niziseme kwa sababu huko sio katika fani yangu zaidi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni wajibu wako sasa kuendelea kutoa elimu zaidi na zaidi kwa jamii yetu dhidi ya kuwalinda watoto wetu kutokana na majanga haya ya utekaji na udhalilishaji yanayoendelea kujitokeza siku hadi siku.